Kuwa amezungumzia hayo, sasa aelezea topiki nyingine, sawa, katika kuwaongoza kwamba pale wanapopatwa na shida wafanye nini, wanapopatwa na mitihani wafanye jambo gani. Allah akasema wastainu bisabiri wassalati utlubu almuawana, tafuteni msaada ala umurikum, juu ya mambo yenu, bisabiri, kwa kuwa na subra. Sawa. Asema subra maana yake alhibsu linnafsi, ni kule kuizuia nafsi ala ma takrahu, juu ya yale ambayo inayoyachukia. Kuizuia nafsi isipetuke mipaka kwa kuwa imepatwa na mambo ambayo kwamba ni mazito. Sasa subira manake ni kuwa na subira, labda umepatwa na dhiki kubwa, sio huna hela huna nini, lakini ukawa na subira, ukawa hujachukua maamuzi ya kwenda kuvunja majumba ya watu, hujachukua maamuzi ya kufanya dhulma. Ile ndiyo subira, sawa eh? Wasema wastainu, mtakeni msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay utlubu almuawana, tafuteni msaada ala umurikum, juu ya mambo yenu, bisabiri wassalati, sawa, kwa kusubiri na kwa kuswali, sawa, kwa kusubiri na kwa kuswali. Asema afradaha, ameipekesha hii swala kuitaja peke yake, bidhikri, kuitaja peke yake, ta'dhiman li sha'niha, kwa kule kutukuza jambo lake, kwamba swala ni kitu kikubwa.
Taadhimu shaniha, shani ya swala,
Sha'niha, sha'niha hii swala ni jambo kubwa, ndio maana ameipiga. Asema afradaha, ameitaja kwa upweke, bidhikri, afradaha bidhikri, ameitaja kwa upweke hii swala, ta'dhiman li sha'niha, kwa kutukuza jambo lake, kwamba swala ni kitu kikubwa.
Taadhim.
Sawa eh? Tumeelewana eh? Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume asema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa bwana Mtume idha hazabahu amru, linapompata jambo zito, badara ila salati. Sawa eh? Ilikuwa anafanya haraka kwenda katika swala. Tumeelewana eh? Waqila alkhitabu lilyahud, lakini pamesemwa khitabu hii ilikuwa wanasemezwa Mayahudi. Sawa, ilikuwa wanasemezwa Mayahudi.
Sio yule baki Mayahudi hao wengine.
Hii ni qila. Sasa kusema qila jambo ambalo halina maana, kuna qila wa qala. Qala hii ni hakika, lakini qila pamesemwa, kuna wanaosema hivyo kwamba khitabu hii ni walikuwa wanaambiwa Mayahudi qila, lakini kwa hiyo ukisema qila maana yake ni jambo ambalo halina uhakika.
Kwa sisi hatuwezi kufanya khitabu hiyo kwetu. Khitabu hiyo kwa sisi haiwezi kufanya.
Sisi natufaa tutake msaada, kumtaka msaada wa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kuswali.
Ndio.
Sio kupatwa na mtihani, swali swalatul haja, Mwenyezi Mungu mimi nina shida na hivi na nini, swalatul haja, kuna dua zako. Ndio maana yake wastainu bisabri waswala. Sawa eh?
Sawa.
Wa innaha, na hakika hiyo swala hiyo, la kabiratun, ni jambo kubwa, jambo zito hilo, illa ala alkhashiin, isipokuwa ni jepesi juu ya wale ambao kwamba wenye kunyenyekea, asakinina ila taa, waliotulizana katika taa. Swala ni jambo jepesi kwa watu ambao wametulizana katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana eh? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja hao alkhashiina, akasema ni kina nani hao? Akasema alladhina, ni wale ambao kwamba yadhunnuna ay yuqinuna, wanayaqini, annahum, kwamba wao mulaqu rabbihim, Watakutana na Mola wao bilba'thi, katika siku ya kufufuliwa, wa annahum ilaihi raji'un, na kwamba wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, rajiuna, watarejea, fil akhirati, huko katika maisha ya akhira, fayujazihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Kwa hivyo inshallah kwa leo tuishie hapa. Darasa nyingine tutakuja kuanzia tena katika kuwazungumzia Bani Israil kama ilivyoendelea kutajwa hapo mbele. Inshallah tuyafanyie mtwalaa haya, tutakapoendelea yao yamefahamika haya kwa uzuri, na kama hajafahamika tutakuja kuirejea tena darasa hii mpaka mahala hapa paweze kufahamika vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.